na vitu nyingi, mawazo yake anatesa baba, lakini kwa the reality kwamba anajitesa, anajiumiza mwenyewe. Some of them utauliza pesa ya kwambia, na wengine ambao wako college mbalimbali, utatuuliza sisi ambao tumeenda, utaniuliza mimi ambaye wakati mwingine nimekaa mahali nikaona, nikiwa nilikuwa ninawaelezea, nimekaa chini ninapumzika, wanakuja wakiwa vijana wadogo wa 18 19, amejoin tu shule juzi, 18 19 years, 19 20, hajafika hata 24, anakuja ananipata mahali nimekaa kwa duka, ananiambia mzee atoka, tunataka kununua. Hata ajui mimi ni pastor, mimi ninaweza kumnyoshea kidole hivi. Yeye ananiona mzee, anasema mzee toka, tunataka kununua. Mimi nikaondoka kwa sababu mimi ni mzee, sasa yeye anataka kununua. Nikafikiria atanunua duka mzima. Akasema uko na biscuit. Yaani unaangalia shetani. Ati ni kitu Mungu alikuwa ananunua. Nimewahi kuwa kwa hiyo duka na najua kabisa haiuzi sigara. Mtoto mdogo wa hiyo shule anakuja anasema ninataka kununua, alafu anainama kwa duka anasema unauza sigara? Mwenye anauza hiyo duka akamwambia Bwana asifiwe. Akasema mara ya pili unauza sigara? Mwenye anauza akasema Bwana asifiwe. Akasema wewe usikii venye nasema unauza sigara? Akamwambia Bwana asifiwe. Yeye akaondoka akaenda. Sawa, wengine they are very stubborn. Na wacha nikwambie, kutumia ujuzi wako na theolojia na ujuzi wa mambo ambayo unayafahamu kuhusu vile nilisoma evangelism, nikajua evangelism, jinsi ya kuapproach mtu, jinsi ya kuanza kumuelezea habari za Yesu. Ukitegemea utarudi nyumbani ukiwa frustrated. Ukienda Kabete National Polytechnic na ujuzi na masomo uliyosoma, wewe uanze kuapproach wanafunzi kwa habari za Yesu, you will be a very frustrated person. Kwa nini? Kwa sababu it is the work of the Holy Spirit to convict and convict sinners during evangelism, and it is the work of the Holy Spirit to strengthen believers to do the evangelism. Bwana Yesu asifiwe. Moja ya kazi za Roho Mtakatifu ni kuconvict, kuelezea mtu kabisa kabisa ya kwamba wewe ni mwenye dhambi, na hukui mwenye dhambi kwa sababu ya kutenda dhambi, unakuwa mwenye dhambi kwa sababu ya kuzaliwa katika dhambi. Ukiwa kwa tumbo ya mama yako, hapo kwa tumbo ndani, kabla haujajua A na B, kabla hata haujajua kumuuma wakati unanyonya, basi ukiwa kwa tumbo kabla hata haujatoka, wewe ni mwenye dhambi. Maneno hayo mimi kueleza mtu aelewe. Hata mimi mwenyewe nimezaliwa kwa familia ya Wakristo. Mimi kuelezewa nifahamu ya kwamba ya masina haikuwa rahisi, mpaka Roho Mtakatifu akashuka kwa nguvu za ajabu akaniconvict kwamba mimi kuzaliwa na mama aliyefunga kitambaa. Mama yangu alifanya ya Wakristo ambayo haiwekwi pete, unaweka kitambaa hapa hivi, unapitishiwa kitambaa hapa ndio pete. Ukiona mtu na kitambaa hapa ujue huyo, usimwambie huyo Mkristo ako na kitambaa hapa ameenda. Na utaona pete. Ninadhani kwa mawazo yangu ambao huyo aliyepitishiwa kitambaa hivi na mtu aliyevaa turban, kilemba, amevaa kilemba, kwa mawazo yangu nafikiria wanazaa mtu ambaye ameokoka. It is only when the Holy Spirit convicts me. It is only when the Holy Spirit convicts my son Timothy and my son Titus, our convict ya kwamba kuzaliwa kwa nyumba ya askofu wa AIC Uthiru. Hayo nimesema nini? Okay, kuzaliwa kwa nyumba ya Reverend Kabue na Pastor Fatuma haiokoi mtu. Hiyo kazi ni Roho anafanya, kwa sababu sio rahisi. Kuzaliwa kwa nyumba ya Chairlady na chama haiokoi mtu. It is the work of the Holy Spirit to convict and convince a sinner about sin. In Romans 10 verse 9 to 10. So bidii yetu haiwezi ikafaulu. Bidii yetu ndio theology inatusaidia kidogo, lakini the work of the Holy Spirit to convict and convince us during evangelism. Na pia yeye anatia huyu mtu nguvu. He gives strength to this person, to this believer that is doing evangelism. Evangelism ni moja ya vitu ambavyo ni very tiresome, inachokesha, ina uchungu mwingi. Basi the Holy Spirit gives strength to the believer who is doing evangelism. Tokea tu mwenyewe useme Monday, uweke kwa diary yako kwamba saa 3 usiku utaenda University of Nairobi na utasimama kwa geti ungojee wale wote wametoka Mugithi, wale wote wametoka disco, wale wote wametoka kukunywa, usimame kwa geti waambie, sasa ninataka tu kabla hamjaingia, tafadhali nataka nikisema Bwana asifiwe mseme amen. And then uanze kuambia mambo ambayo ni ya wokovu, waelezee. Uliza wale wamesoma hiyo university, watakwambia, watakuacha hapo. Kwa nini? Kwa sababu the work of convicting and convincing is not your work. It is the work of the Holy Spirit. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana mimi sifanyi mzaha na the Holy Spirit. Sifanyi mzaha na nimekaa kwa AIC UTHIRU for 5 years. Sijawahi fundisha Holy Spirit. Sababu I am serious. I take it very serious. I don't joke around na the Holy Spirit because yeye ananitia nguvu mimi, ananisaidia kuconvict mshiriki ama mwenye dhambi, anamconvict, anamconvince, anampa Yesu maisha yake. And hiyo kazi mimi mwenyewe siwezi. We have a number of our members ambao baada ya kuokoka waliambiwa wiki haitaisha, waliambiwa mwezi haitaisha, waliambiwa ngojea tu kidogo, ni saa hii tu tunakuona ukienda kwa hiyo kanisa. Kwa hiyo kanisa unaenda tu, au utarudi tu, utatujoin hivi karibuni. But the Holy Spirit strengthens that believer. Wanangoja wiki, wanangoja ya pili, wanangoja mwezi, wanangoja mwaka. But because the Holy Spirit strengthens that believer, anaendelea mpaka tarumbeta inalia kama bado anasema Yesu Kristo ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe. So it is the work of the Holy Spirit to convince and convict a sinner during evangelism, but it is also the work of the Holy Spirit to strengthen the believer that is doing evangelism. It is the work of the Holy Spirit to convict, to strengthen the believer. Tuna believer na tuna sinner. The believer anatiwa nguvu na Roho Mtakatifu. The sinner anakuwa convicted and convinced by the Holy Spirit. Sisi kwa maneno mazuri uelezea, si unaona vile umekonda kwa sababu ya kuamkia pombe asubuhi, haibadilishaji mtu. Lakini wakati Roho Mtakatifu anaingia ndani ya huyo mtu, amwambia kwamba hii ni hekalu, this is a temple. Unaharibu my temple kwa kuweka vitu ambazo umejaza, inakaa ni kama mbuzi. Wewe unakulaje majani na mbuzi inakula majani? Unakulaje vitu za green zenye zimekatwa kwa miti? I'm sorry kama hiyo ndio biashara yako ya miraa. Oh, sorry. Roho Mtakatifu anasema ataongelesha huyo mtu amwambie, huwezi weka manyasi kwa mdomo ambayo ni temple. Huwezi weka pombe. Nashukuru Mungu kwa wale wa Kayole kwamba juzi wameonyeshwa pombe iliyo imewekwa nguo za ndani za kina mama, kwa sababu inasemekana kwamba kwa hiyo kingdom ukiweka nguo na ukoroge na uongee useme changanyisha changanyisha, wanaume wanakuja kununua hiyo pombe. Na vile walikuwa wanaeleza kwa hiyo news ni kwamba haiwekwi ile safi, inawekwa ile chafu. Hiyo uchafu inaitaka walevi. Unapata unasema patia huyo kilo, patia huyo keki kingine kikombe moja. Hata huyu wewe kwanza kwa muda hujakula vitu yangu, kula vitu yangu. Na ni vitu unakula chafu chafu. Until the Holy Spirit convicts. Kule kwetu nimeeleza watu, mama alipika pombe kwa miaka nyingi, sijui kwenyu, but kwetu mama alipika pombe kwa miaka nyingi, lakini hiyo pombe, maana watoto wa wale wananunua, wanaenda wakilia, anafika nyumbani hana chochote, watoto wake wanasema mwenye kupika hii pombe alaaniwe. Kwetu village nzima Watu walijenga nyumba za mabati wote, huyo mama akabaki kwa nyumba ya nyasi. Yeye peke yake ndiye anakaa kwa nyumba ya nyasi, na wale wengine wote wamejenga nyumba za mabati, but anaendelea tu kupika ile pombe. Wakati Holy Spirit alimconvict, akamconvince kwamba hii maisha utaishi na hautatoboa. Alipofika mahali Holy Spirit akamconvict, akamconvince about salvation, akampokea Yesu. Na watu wa aina hiyo, Holy Spirit works in a miraculous way. Mtoto wa huyo mama alikuwa asubuhi akiamka anaambiwa na mama yake na baba aoshe mikebe. Wakati wetu hakukuwa glasses na vikombe, anaosha mikebe ya kukunywa pombe. Na akienda Sunday school ndiye alikuwa anasema memory verses zile mrefu. Na akienda shule tangu standard 1 day 1 na mtihani wa kwanza kufanya wa first term ya nursery school, hatukuwa na baby class wakati huo. Yeye alianzia baby class, alianzia hiyo nursery kuwa number 1 mpaka university. Lakini mama yake ambaye hajapata conviction, hajapata kuwa convinced habari za huyu Mungu, alikaa kwa miaka nyingi. So the Holy Spirit convicts and convinces a sinner, and the Holy Spirit strengthens a believer. Number 3, the Holy Spirit teaches the truth about the Trinity. The Holy Spirit teaches the truth about the Trinity. 1 Corinthians 8, verse 6, 2 Corinthians 13:14. The Holy Spirit teaches the truth about the Trinity. Trinity, katibu, nipatie pesa mzuri nikufundishe, nitachukua hiyo pesa, nitatumia, lakini mwisho wa kukufundisha Trinity nitakwambia I am sorry, I have not done it perfectly. Trinity. Trinity ufundishe mtu kuhusu God the Father ambaye ndiye alikuumba wewe mwenye unafundisha. Umfundishe habari za God the Son ambaye alizaliwa huko Israel. Brian alikuambia na Richi kwamba alizaliwa huko Israel, alitoka mbinguni akazaliwa Israel. Mambo ilikuwa mabaya, akakuja Afrika, baadaye akarudi Israel, na kwa sababu hiyo ni lazima tumwabudu, tumsifu in an African way. Kuelezea kuhusu baba ambaye aliachilia mtoto wake wa pekee aje duniani, kwenye mtoto mwenyewe anasema dubu na wanyama wengine wana mashimo, lakini mimi sina mahali pa kuweka kichwa changu. Huyo mtoto wa Mungu kuelezea mpaka useme wow, pastor, that was wonderful, that was perfect. Kueleza kuhusu the Trinity kwamba we are God the Father, the Son and the Holy Spirit, but they are one, three in one, three in one. Kueleza mpaka mtu aseme I now understand fully the Trinity. Unless the Holy Spirit atufundishe, hakuna mchungaji hapa duniani atafundisha mpaka uelewe the Trinity. So one of the works of the Holy Spirit is to teach us the truth about the Trinity, ambayo ni God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. It is the work of the Holy Spirit to teach us about the Trinity. Kwamba how comes God the Father ako mbinguni na anatuma God the Son, alafu anapata the Holy Spirit kwa Genesis 1:1, and then anampata kwa Genesis 1:26-27, and then yeye anasema I now go to my Father, but I will come back. And then anasema I will not leave you as orphans, I will leave you the Holy Spirit. Hiyo maneno kuielewa, it is the work of the Holy Spirit to teach us about the Trinity. Let me tell you, watu kufanya mzaha na the Holy Spirit, kujoke around na the Holy Spirit, kutomsikiliza the Holy Spirit, it is the work of the Holy Spirit to teach us that we are not to joke around with Him. Bwana Yesu asifiwe. Niseme ya mwisho kwamba the Holy Spirit, sikiliza hii vizuri na uandike hii vizuri. Wale wote hawajaandika, andikeni tu hata kama ni kwa simu. He produces God's love in human hearts. He produces who? The Holy Spirit. He produces God's love in human hearts. John 13:34. Love one another. He produces. It is only in factories that we produce things. Tuna produce na pia kwa mashamba tuna produce. Yaani the word produce inatokana na jambo la kwamba kuna vitu zitatoka kutoka kwa ile product. Tunatengeneza Coca-Cola ambayo ni product. Tunatengeneza unga ambayo ni product. Tunatengeneza vyombo hivi. Kuna mahali, kuna factory ya kutengeneza hizi glasses na hii jug ya glass. Kuna mahali pa kutengeneza hizi simu, kuna mahali pa kutengeneza hizi Bibles. They are all produce. Tunazipata as products. Now, moja ya kazi za the Holy Spirit ni kwamba ana produce love kwa believer. Anasababisha upendo, ndio the last, ndio the end product. Ile kitu inatokea kwako ni upendo. Na ndio maana wale wote ambao Holy Spirit hii nikisema hii kama nitakuwa nasema vizuri. But wale wote ambao the Holy Spirit is not active and very active in their lives, they don't love. Kwa sababu the Holy Spirit is not producing love in them. Na ni kwa sababu labda tumemkanyagia, ni kwa sababu labda tumemblaspheme, labda tumemdanganya, labda tunamsumbua roho, hatumwachilii asumbue maisha yetu, asaturate katika roho zetu na mioyo yetu. Tunamwambia hii sehemu tafadhali usiguze, hii sehemu niachie, hii sehemu usiguze hii. Wakati watu wanazungumzia roho, wanamwambia roho, nimekupea kichwa, nimekupea hata mikono, nimekupea kila mahali, lakini miguu niwaachie, ni ya kukatikanga nayo kwa disco. Sasa yeye anashindwa, nitafanyaje kwa mikono na miguu na kwa mwili yote, lakini sina nafasi kwenye miguu. Wakati unasema roho, nimekuruhusu fanya kila kitu, lakini hii uniachie, ni nafasi inafaa kuwa yangu. When we produce, wakati tunasema jambo la production, tunasema kwamba moja ya kazi za Roho Mtakatifu ni kuproduce God's love in human hearts. Wakati anafanya kazi ndani yetu, tunaanza kupenda, tunaanza kumpenda yule mwingine, tunapenda huyu, tunapenda pia huyu, tunapenda pia huyu. Tunaambia huyu ukweli ambayo ni uchungu, lakini kwa upendo anasikia, anabadilika. When the Holy Spirit produces God's love in human hearts, then the life of that believer, the life of that Christian does not remain the same. Lakini ikiwa ana produce vitu ambazo sio love, haproduce love kwa sababu amekanyagiwa, ameambiwa huyu ni wa kupenda, lakini huyu sio wa kupenda, huyu sio wa kumpenda, lakini huyu ni wa kumpenda, huyu ni wa kupenda. Hii ni siku ya kupenda. I was making a joke on Thursday this week. Nilikuwa nasema unless the Spirit produces love in us na aproduce pia hata na holiness katika maisha yetu, aproduce love, aproduce patience. Hizo zote ni products ambazo zinahitajika kutoka kwa ndani ya mioyo yetu. Asipozitoa, tutakuta kwamba every Sunday we are holy. Holy yenye tarumbeta ikilia, tunafika mbinguni ni kama kufumba na kufumbua kwa macho. Lakini ikifika Tuesday ama ikifikia Wednesday, tunaomba Yesu, tafadhali usikuje kwa wakati huu. Kaa kaa vile niko, ukikuja saa hii utashindwa kama ni mimi ama ni nguruwe. Kaa kaa tu. Because the Holy Spirit is not producing those products za love, za patience, za holiness, za forgiveness. So asipoleta hizo produce, basi ndio maana unapata kanisa linakaa tofauti kwa sababu halina produce, halina products. But the Holy Spirit produces God's love in human hearts, na anapo produce love, basi maisha yetu yanakuwa tofauti. Ombi langu leo, Ama pia ile zile zingine zote tunaweza sahau. Ni ombi langu tu niulize swali la kwamba do you love one another? It is very ironic. Wacha niulize, do you love me? Now, if you don't love me, if I don't love you, then the Holy Spirit is not producing God's love in your heart. Na asipo produce hiyo love, tutakaa tu, tutakuwa tu ni kama venye wanasema debe yenye haina chochote ndani. Ndio hao watu ambao haiproduciwi love katika maisha yao, na the Holy Spirit haproduce love, atoi love, achangii katika kuzaa love, kuzaa upendo, kuzaa patience, kuzaa holiness. Haproduce mambo hayo katika maisha yetu ambayo Paul atakuwa anaiita the fruit of the Spirit. Kwa sababu haproduce hizo vitu, tutakuwa na shida ya kukaa katika maisha ya stagnation, katika maisha ya kutosonga mbele na kutorudi nyuma. Tunakaa hapo kwa sababu there is no production. Lakini tukiproduce, basi Mungu, tukiproduce, Roho Mtakatifu akiproduce upendo ndani yetu, maisha yetu yanabadilika, kanisa linabadilika, nchi inabadilika, familia zinabadilika, kwa sababu kuna production ya God's love in our hearts, God's holiness in our hearts, God's sanctification in our hearts inaproduciwa. Na isipoproduciwa basi hatuwezi tukaendelea. So mambo hayo manne na mengine ambayo nitasema Jumapili ijayo ndiyo kazi za Roho Mtakatifu. Ya mwisho nimesema he produces God's love in human hearts. Siniombe tusimame tu hiyo ya mwisho tuambie Mungu, God, I want you to produce your love in me. Si tusimame tu kwa dakika moja, tuinue mikono, niombe tu tuinue mikono. Wale walikuwa wamelala sasa amkeni, tumemalizana kidogo na Holy Spirit. Tuanze Jumapili. Jinyoshe tu, jinyoshe tu unakwambia Mungu, saturate my heart, produce patience, produce holiness, produce your love in me, produce, make it a product in me that I will love my brother, that I will love my sister. Sisikie mtu yeyote akiomba, tuambie tu huyo Mungu hata kwa Kikale, mwambie hata kwa Kikuyu, mwambie tu hata kwa Kijaluo, mwambie tu kwamba Mungu, I want you to produce your love in me. I want you to produce holiness in me. I want you to produce forgiveness in me. The Holy Spirit of God, produce this. I pray that I get these products, that the product of holiness will be found in me. Product of love, God's love will be found in me. In the mighty name of the living God. The product of forgiving one another, that your product itapatikana, that the Holy Spirit will produce those products in me and in you for his honor and glory. Tusaidie Bwana, tusijue tu kazi za Roho Mtakatifu, lakini tuelewe na tufanye kama vile ametukumbusha siku hii ya leo. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba hata kushukuru. Amen. Hiyo makofi haitokei vizuri. Situpige tu ile mzuri ya nguvu. Asante, asante. Nitaomba tuketi sisi sote. We agreed on Sunday na local church council members kwamba every Sunday tutakuwa tunawaombea walio na fungu la kumi. Katibu pengine alisahau kuelezea, lakini tulisema every Sunday before we give our tithes, Roho amesema very clearly ya kwamba we are not doing the right thing by assuming that you will be blessed because you have given your tithe and we don't pray for you. So the Holy Spirit convicted us to be praying for individuals, specific persons, not generally for the church, but for individuals ambao wanatoa fungu la kumi. Na najua within the week wewe unaweza kuwa umetoa fungu la kumi ama utatoa fungu la kumi leo. Tumesema hivi, nisikize tu vizuri. Within the week ukituma tithe kwa paybill, unajua kuna watu wengi wanatuma tithe zao kwa paybill. Ukituma within the week, come Sunday, itisha James Mango bahasha yako ya tithe, itisha Lilian Juru bahasha yako ya tithe, itisha Mama Benja bahasha yako ya tithe, itisha Deno bahasha yako ya tithe. Andika karatasi ikiwa bado haujafuta hiyo message ya M-Pesa, andika karatasi na uandike message ya M-Pesa kusema ya kwamba this is the M-Pesa number.
Ambayo nilituma nikaletewa hii M-Pesa number. Iandike, uweke kwa karatasi, alafu uweke kwa bahasha ndani. Ukiwa ulikuta hiyo message, andika tu kwamba Tuesday nilitoa tithe ya 3000. Tuesday this week ama Wednesday this week nilitoa tithe ya 2000, ya 3000, ya 500, ya 100. Andika tu, alafu hiyo karatasi uweke ndani ya bahasha yako. Ukiweka ndani ya bahasha, wakati watu wanaambiwa wale wana fungu la kumi wasimame, wewe ambaye umetoa within the week usimame na bahasha yako ili pia tukuombee baraka, kwa sababu wengine hawangoji mpaka Sunday, wanatuma kwa paybill. Najua baadhi yetu ambao tayari wametuma na labda hawajachukua bahasha zao, lakini after this unaweza chukua bahasha yako ili kwamba kama ninavyoeleza uwe unasimama na bahasha wakati wa maombi kwa ajili ya wale wametoa fungu la kumi. So niombe wale wana fungu la kumi leo wasimame. Iwapo una fungu la kumi, if you have your tithe, simama. Iwapo ulitoa within the week, simama. Pia kama ulitoa within the week, simama, na kama unatoa leo pia simama. Tithe na thanksgiving. Tithe na thanksgiving. Tithe na thanksgiving. Kama una tithe na una thanksgiving, naomba usimame uombee baraka siku ya leo. Tithe and thanksgiving. Kama ulitoa within the week, pia the same, unaweza simama na after this waone elders wa kanisa wakupe bahasha yako ili wa update kwamba wewe ulitoa within the week. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya wapendwa hawa waliosimama, maana sisi kwa maneno yetu hatuwezi tukawaelezea wakaelewa habari za kukutolea fungu na shukrani, lakini Roho Mtakatifu ambaye ni mwalimu ameendelea kuwasaidia kujua ya kwamba jambo la kukutolea fungu la kumi sio jambo ambalo linafaa kukaliwa chini, kuzungumzwa, kujadiliwa, maana ni jambo la kutoka kwa mioyo yetu na ni kutoka kwa neno lako ya kwamba njooni kwangu na hata kujeni na dhabihu za shukurani na dhabihu za matoleo hata ya fungu la kumi iliyo kamili kwa utukufu na sifa za jina lako. Na kwa sababu Roho Mtakatifu amewafundisha wakaweza kukutolea fungu within the week, na wengine watatoa leo. Naomba baraka za ajabu katika maisha yao, wabarikiwe mjini, wabarikiwe kijijini, wabarikiwe wanapokuwa kazini, wabarikiwe hata wanapokuwa nyumbani, katika kila jambo la maisha yao waitwe heri, waitwe wabarikiwa. Na wale wengine wamekuwa wakisikia na kutii sauti hii, wafikie pia kwa njia zako za ajabu. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba hata kushukuru. Amen. Amen. Jambo la mwisho la kufanya ni la kuleta unga.